Kuanzia saa 3 asubuhi mashabiki wa timu ya Harambee Stars walielekea katika uwanja wa michezo wa Kasarani, huku wafanyabiashara wakipata fursa bomba ya kuuza bidhaa zao. Uwanjani usalama ulidumishwa kiasi cha haja, huku wale waliojaribu kutumia ujanja wasifue dafu.
Unacheki kupanga hiyo laini stress, na kuna wengine wako na ugonjwa wa kuanguka. Sasa kama mimi imebidi nitumie janja zangu ili ni get my way into the star.
Nilitoka Western jana, alafu nikafika Nakuru jana, nilikuwa kwa sherehe kidogo ya holiday ya Madaraka Day. Sasa ndio nikaona nikuje ni psych timu yangu ya Harambee Stars.
Ndani ya uwanja mashabiki walishabikia Harambee Stars wakiongozwa na kikosi cha Radio Maisha. Kwa wengine kutofungwa kwa bao lolote kuliwapa usingizi mnono huku mechi ikiendelea. Jamaa huyu alisalia kuwa shabiki na mtangazaji kwa wakati mmoja. Waziri Mkuu Raila Odinga na mwenyekiti wa FKF Sam Nyamweya walionekana wakizungumza na nahodha wa timu ya taifa Dennis Oliech, labda kama pongezi kwa kukubali kuchezea tena timu hiyo. Na licha kutofautiana kimawazo kisiasa, wanasiasa waliketi sehemu moja. Na baada ya siku ndefu walinda usalama hawa walipata angalau fursa ya kuchangamsha matumbo yao.
Michezo ni njia mojawapo ya kuwaleta watu pamoja katika jamii, na kama ilivyodhihirika hapa katika uwanja wa Moi Sports Center Kasarani, hata vigogo wa siasa humu nchini waliweza kujumuika hapa. Victor Ogalle, KTN, Nairobi.